Mchezo unaitwa Tujisu, inaitwa kama hivyo, yaani mchezo wa kukabali kabali tu. Unashangaa amekuvunja au amekubana vidole, kakushika mguu, kakupiga kabali. Yaani ni mchezo wake ni hapo hapo, hakuruhusu mcheze mchezo wa ngumi. Sasa kisha kulainisha kama hivyo ndo unakula mabuti sasa. Hey! Kapiga kwenye taarabu. Mbavu. Hey, unapigaje huko? Yaani umekosa sehemu za kuchoma mpaka uchome hapo. Shenzi nini wewe? Kwenye chumba cha kompyuta watu wanapigana mpaka na makeyboard. Ni hatari. Mwangushia kabati huko. Kama ni shuruba binti aliipata. Ndio maana ambapo ukiwa mlinzi, maana unatakiwa wewe upambane kwanza ndio bosi wako akutwe. Yaani wewe umalizwe. Jamaa anatoka mbele ndo bosi hajakubali kwa kwenye hiyo kanuni, akaanza na yeye akamsogeza huko. Uko poa? Hii alopigwa iliingia kidogo. Mpishe. Woo! Kamnyanyua huko. Woo! Huyu naye kapita naye. Mbona bado hujasema? Ukisikia ipoya ipoya ndo hii. Kamuingiza kabali, jamaa na nguvu amemchomoa binti. Sasa. Shika mguu njoo hapa. Nyanguma. Tulia. Aha. Mwamba akachukua waya wa power ule wa kutoka kwenye kompyuta kwenda kwenye umeme. Sasa waya una kichwa kote kote, mzee nyuma na mbele. Ukikupata ni kangeu. Jomba akajikuta na waya wake anayo kabali. Kabali mdundizo. Jaribu kijana naye bado. Mwamba ni mgumu, yani apigiki. Se. Afande naye akaona ngoja na mimi jamani jaribu. Naye amejaribu. Huyu kanyaga teke akaruka na afande huko. Kwanza unasumbua. Una hela umelipwa. Una binti naye akamsogeza. Ina maana wote mwamba aliwa manage. Haliwaweza vizuri tu. Sasa nenda kule ndani ashika mguu. Bosi kapita naye. Jaribu hamna. Piga mara kataa. Sogeza huku. Hali ni mbaya. Ukisikia zofuli hali ndo hii. Kila anayeshika na kutana nayo vipepsi vingi. Binti akajiuliza, mbona bodyguard ni mimi? Kamdundiza. Japo naye anasikilizia ile ni mgumu. Sikaona beto. Anaenda kumtoboa. Huyu kashika beto kateka, binti anaye pipe. Eka kisu pembeni. Weka wewe bastola chini. Mwamba ni kama kazimia hivi, lakini kumbe ana msare. Anaambia 1 2 3 inaitwaga. Kajifetua kwa nyuma. Ile kugonga kichwa jomba anajiuliza anayo. Huo mlango wa chuma Ukifunguka siku zote huwa hauna huruma ndugu yangu. Bastola imeshaua mpaka aliyoitengeneza. Hawa wanaitwa kina AK47, ni majina ya watu hao. Hawapo duniani, waliondolewa na mzigo huo huo waliounda wenyewe. Ikikuelekea tu inapoteza utambuzi kwamba wewe ni nani, haikujui. Bora ufuge mbwa utamuita Scorpion acha, lakini sio mzigo huo. Che, walimalizia mbali bosi. Polisi wanaingia eneo la tukio kwa ajili ya kuangalia kwamba nini ambacho kiliendelea zaidi. Mwamba hajaamini ese. Bodyguard alikuwa anamkataa, ndiye ambaye amekamilisha mpango ambaye wenzake wengi waliushindwa.
山坑
Mzee alipeleka hicho kitu chake ambacho alikuwa anakitengeneza kwa muda mrefu, ambaye alikuwa ni baba yake na Ling.
合作艰难的
Mzee huyu hapa ambaye mwanzoni kabisa ndo alikuwa anapokea simu kwamba watu wanauawa na picha zinatupwa.
啊。
Kwa hiyo serikali pamoja na kikao kidogo na waandishi wa habari walikuwa wanampa heko.
爸，我高先生打个招呼。
Baba, nataka niongee pale kidogo na Mr. Gao, sawa?
林先生，久闻大名，终于见面了。
Niambie bwana Ling. Nimesikia bana umekamilisha. Mwisho tumekutana bwana pasina kuonana. Huyu ndo alikuwa anampigia simu anambia vipi?
在这标呢？
Kuna shida? Namwangalia yule bodyguard, nataka nimpe dili nyingine.
哦，对了，我给问了上海的专家，他最近怎么样？
Ha, tena. Anambia lakini amfanya vizuri vipi lakini?
先生已经回到中国。
Anatakiwa na wewe pia unatakiwa urudi China. Kwa hiyo naye pia ana kazi zake huko China pia. Alivyovaa sketi refu, huwezi kusema kama udada ni kicheche, anaweza kukupasua uoshe vyombo hapo ndani. Ni mpole, anatabasamu sana, ana sura ya upendwa, ila jichanganye uone unavyochanganyikiwa. Kibunda chake alichokipata alikipeleka kule kwenye matibabu ya yule mtoto ambaye ilikuwa ni ajali ya kumpigaga jambazi wakati alipokuwa kwenye kitengo cha Special Weapon Detective. Kwa hiyo hichi kitu alikaa nacho siku zote kwa ahadi kwamba lazima atalipa pesa akae sawa. Naambia angalia yule kule.
当地警方已经逮捕了居元熙和他的手下，
Nasikia kwamba mapolisi ni watu wa kulocate, yani watu wa kupewa mission.
也交给
Lakini huyu anasema mission yangu ya kwanza nimeimaliza. Kwa hiyo siwezi kuwa bodyguard wako tena kwa sababu hutaji kulindwa wewe.
我准备留在中国。
Nataka niende China. Kakae China huko.
朱小姐，
Anaambia angalia, sikiliza misi zao. Hichi ni GPS ambacho unaniwekeaga.
我就是你的宝贝，
Sasa mimi nitakuwa bodyguard wako kuanzia leo. Naomba nikupe kama zawadi basi. Alitengeneza kile ki GPS pamoja akakiwekea kicheni.
在身旁。
Anasema ukipata shida saa yangu itapiga alarm. Mlinzi na anayelindwa inaonekana ukaribu umekuwa mkubwa kweli kweli. Ukisikia kuelewa shondo mambo kama haya. Ghafla simu inaita.
喂，
Hello?
小南，新的任务找你。
Ambie Sonam. Na mission yako nyingine. Mission nyingine? Ambie ndio.
的地方，
Hii ni new mission, new mission and new place.
新搭档。
Na partner mpya. Hii mission mtafanya wawili. Yuko mtu anakutafuta na tororo moja la hatari sana. Huyu hapo. Bonge la chopa. Ha, ukisikia Trump ndo hizo sasa. Acheni hizo za kutengeneza. Hii imetoka moja kwa moja automatic.
新搭档吗？
Tena kwa mimi sio partner wako mpya tena.
那不也是我新搭档吗？
Jamani. Jamani msimchukue huyu ndo partner wangu mpya. Jamaa anaogopa hata kuachana ubinti mbali.
你好，我是邱晓霞。
Anaitwa Queen Xinzua ambaye mimi naitwa Zong Xiang. Huyu ndo partner mpya na wana mission mpya kwenda kufanya. Swala la bodyguard limeishia hapa. Picha kama itaendelea tutawaletea, lakini sasa Ipo mwanzo mwanzo kabisa mwaka 2025. Kama itafanikiwa kutoka basi tutafute 0764 125573 ama 0761 58 55 73. Lakini pia picha hii ikiwa kwenye udhamini mzito na mnono ambaye imekufanya kufikia hapo ulipo na kuiona, anaitwa Justin Movie Store 0625 563 012. Narudia tena, anaitwa Justin Movie Store, anauza movie kwa kupitia njia ya online, lakini pia anapatikana Ifakara pale ndani ya Morogoro 0625 563 012. Wanasema ndenge nini papa lisolo na biso makambo. Twende kwenye singo nyingine yao, hasta la vista bravo.
现实的不公，我不会视而不见。跨越恐惧，打破每个界限。每次挑战让我愈加坚韧，用我的信念